Kama mnavyofahamu, mimi nimefika hapa nimekuta timu ya Mbeya City ipo kwenye hali ambayo dhaifu hali, si ndivyo jamani? Lakini mwishoni hapa mmeona kuna timu tumepoteza zaidi ya Simba. Na Simba basi tu tulikuwa tumejipanga vizuri, lakini alitubadilishia kikosi mwishoni. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambieni, timu za Mbeya kushuka daraja, hata Ihefu yenyewe tumehangaika nayo sana hapa mwishoni. Shida alikuwa na mechi ngumu zote. Ilikuwa huwezi kukutana na Yanga pale. Afu Yanga anatakiwa ashinde ile mechi kwa sababu Azam angeshinda, Yanga ilikuwa ni ngumu kufanya nini? Kwenda kushika nafasi ya pili ambayo anaenda kushiriki klabu bingwa. Lakini sambamba na hivyo anaenda kucheza na KMC. Mmeona na KMC alijitahidi sana, amekuja kufungwa mwishoni. Lakini timu za hapa Mbeya tumepambana na Mbeya City, na ndio maana mwaka jana Mbeya City ameponea kwenda kucheza nani? Kwenda kucheza playoff. Si ndivyo jamani? Safari Mbeya City amemaliza akiwa nafasi ya 10. Lakini tumepambana timu za mwishoni hapa. Mechi za mwishoni ndio tumefanikiwa. Ambazo ni kwamba hapo mwanzo tulikuwa tunasuasua tunasuasua na tusingesimama hapo mwishoni kidete. Tulikuwa tunakwenda kucheza kwenye playoff. Na tungeenda kucheza kama alivyocheza Tanga Coastal Union pamoja na yule mwingine nani yule Mtibwa. Lakini sisi Mtibwa hajatushinda. Sisi tumekuwa nafasi ya 10 na timu na mchezaji wetu mmoja Juma Luzio amekuwa nafasi ya 10 kitaifa kwenye kufunga magoli. Ana magoli yake kama sikosei ni 9. Sasa we angalia klabu kubwa tu haipo kwenye 10 bora, siwezi kuzitaja. Sije tukaanza kugombana hapo. Timu hizi za Tanzania. Kuna timu kubwa moja katika nafasi ile wachezaji bora, wafungaji bora 10 hawamo, lakini timu ya Mbeya City yupo Juma Luzio. Sema tu basi kuna mchezaji mmoja wametuibia hapa. Lakini sisi tutatafuta tutaweka, na hawa waliotuibia ni wakorofi, siwezi kuwataja. Wametuibia mchezaji wetu, lakini hakuna shida, tunasajili wachezaji wazuri na tayari benchi la ufundi nimewaambia tusisajili wachezaji wa ovyo ovyo, lakini nimewaambia Mbeya Jiji lazima tuwe na ligi ya ndani hapa, tutafute timu kila mkoa, kila wilaya, tuwe na timu ya wilaya, tuje tushindane hapo kwa muda wa wiki 2, tutapata wachezaji wazuri sana kutoka Mbeya. Mbeya tunakula vizuri na timu iko vizuri na wachezaji wako vizuri, wana nguvu, sio mchezo. Wewe sio unamuona pale Deus Kaseke. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Mbeya tuko vizuri. Kwa hiyo sisi kwa namna moja au nyingine timu za Mbeya, iko Mbeya Kwanza, iko Mbeya City ndio iliyobaki. Na sasa hivi tuko mbioni tunapambana, nataka Azam timu yetu ya Prison irudi. Kwa sababu imepotea potea hapa, bado nataka maelezo ya kutosha kwa sababu haiwezekani Prison imeondoka na ilipandia ni timu yetu ya hapa. Iko kwenye mkoa mwingine. Nilijaribu kuzungumza na wenzangu wa Prison, wa magereza, RPO, tunaendelea kufuatilia. Kama ikishindikana basi watabaki kule, lakini sisi tunataka warudi kwenye mkoa wetu wa Mbeya ili tuwe na timu tatu. Tukiongeza na Ken Gold ambayo tunapambana naye kule Chunya, nayo lazima tunapambana naye, itakaa sawa tu. Yaani hapa lazima timu ziwe 5. Mpira ni fitna, bila fitna hakuna mpira. Yaani ni ngumu sana. Tumia silaha zote. Asanteni sana.
Tena TV.